Mimi HamidaMussaKhamis naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi CassianGallosNyimbo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za ukuu wa wilaya ya Magharibi A Unguja, na kwa yoyote vile sitotoa siri ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Rajab Ali Rajab naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Kati Unguja na kwa vyovyote vile sitatoa siri ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mheshimiwa MizaHassanFaki.
Mimi MizaHassanFaki naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Mkoani Pemba, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Mohamed Ali Abdallah naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya mjini Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Amur Yusuf Mmanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za ukuu wa wilaya ya Magharibi B Unguja, na kwa vyovyote vile sitatoa siri ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Amin.
Ninachoweza kueleza ni kwamba jambo kubwa ni kushirikiana na viongozi walio juu yangu, lakini pili ni kushirikiana na wale ambao watakuwa chini yangu, kwa sababu kazi hizi za tawala za mikoa ni kazi tunazo deal na watu, na unapo deal na watu maana yake kila mmoja ana expectations zake. Naona nina dhima kubwa kwa sababu nimepewa nafasi ya mkuu wa mkoa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi, na viongozi wetu wakuu wametangaza kuelekea uchaguzi, lakini kwa kuhakikisha tunaimarisha na kudumisha amani ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa, nikiwa mwenyekiti ya kamati ya usalama ya mkoa na wajibu wa kuhakikisha kwamba tutakwenda kwenye uchaguzi na harakati zote kuelekea uchaguzi katika hali ya utulivu, amani na usalama. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa kwa sasa.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kunipa imani hii na kuniteua katika eneo hili. Nachomwahidi tu yeye pamoja na wananchi wa wilaya ya Kati ni kwenda kufanya kazi kwa bidii, heshima na nidhamu. Kikubwa kutoka kwa wananchi nachokiomba ni mashirikiano. Kinipa mashirikiano, tunaamini kila kitu kitakwenda sawa.
Mikakati ambayo tunakwenda kuitekeleza kwenye wilaya yetu, kwanza ni kuhakikisha kwamba wilaya yetu inadumu katika ile amani na utulivu ambao nimeurithi kutoka kwa mwenzangu. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na baraza la mji Mkoani kuhakikisha kwamba mji wetu unakwenda kuwa msafi, lakini kuhakikisha kwamba tunasimamia shughuli zote za maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Mkoani.
Ya kwanza kabisa ni kudumisha amani, utulivu pamoja na mshikamano kwa wananchi wa wilaya ya mjini. Lakini pili ni kulisimamia baraza la manispaa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ilivyo. Tutahakikisha kwamba manispaa wanafanya kazi zao kwa mujibu wa sheria pamoja na taratibu, Ili kuweza kuleta haiba nzuri ya mji wetu pamoja na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapangwa kwa mujibu wa utaratibu mzuri ambao Mheshimiwa Rais maono yake ni kuweka katika mazingira mazuri kabisa.